Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki sana. Kama alivyosema mchungaji, sisi sio wageni hapa sasa. Ni mara ya pili sasa tunakuja. Kwa hiyo ni nyumbani. Huyu ni dada yetu na Madam Zalo, lakini ni mtumishi wa Mungu. Sisi kama ulivyotuona huwa tunatembea pamoja hivi. Kuna mwenzetu mmoja hakuwepo, kama wale ambao mlikuwepo nadhani hamjamuona. Kwa hiyo sisi tunatembea kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na sio hivyo tu, sisi ni walimu pia. Lakini leo tumetembea na kijana wetu mmoja hapo. Hebu simama. Yeye ni mgeni leo kwa siku ya leo. Huyu yeye ni mwalimu, lakini ni mwalimu wa kwaya. Yes. Kwa siku mkiwa na uhitaji wa hata nyimbo moja, tunaweza kumtuma yeye kijana, yeye nenda wapige singo moja kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunampenda Bwana. Kwa hiyo katika mchana hii ya leo tutajifunza neno kwa ufupi. Neno letu linasema nguvu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya jina. Tunataka tuangalie nguvu ya jina. Lakini ningependa tukuuliza, kuna mtu hana jina hapa? Kama huna jina nyosha mkono. Mpige makofi Bwana. Mpige makofi sana Bwana. Leo tunataka tujifunze nguvu ya jina. Kwa nini mtu akapewa jina? Lakini nataka nikwambie leo kibibilia, nguvu na thamani ya mtu na baraka za mtu zipo kwenye jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini nataka nikupitishe tu kidogo, nifafanue kidogo. Tunaposema jina, jina limegawanyika katika makundi manne, especially katika utamaduni wetu wa Kitanzania ambao ni nchi ina majina, ina makabila 120 na point. Majina yamegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza la jina ni jina ambalo mtu anapewa baada ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtoto anapozaliwa ni kawaida anapewa jina. Wazazi, baba na mama, wanaweza kukaa chini wakakubaliana tumuite nani, akapewa jina. Kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ambalo mtoto hupewa jina inategemea sasa na taasisi au na kabila au na jamii husika. Jina la urithi. Watu wengi wanapenda hivyo tena. Baada ya kuzaliwa mtoto wanakaa tena au wazazi wanajiuliza sasa huyu katika ukoo wetu alikuwa nani, basi tumpe jina la bibi, labda alikuwa anaitwa nani, alikuwa anaitwa Habibu, alikuwa anaitwa nani. Wanajaribu kuangalia mambo kama hii. Ni kundi la pili la jina, jina la urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kundi la tatu ni jina ambalo mtu anapewa baada ya kubatizwa. Kundi la tatu inategemea sasa. Ukikuta familia ya Kikristo kutoka mtoto azaliwe, mara nyingi hata wakati wa ubatizo anarudishiwa jina alilopewa wakati wa kuzaliwa. Lakini unaweza kukuta familia wakati mtoto anazaliwa walikuwa hawajamjua Bwana, wakampa jina lolote lile, lakini anapobatizwa wanaamua kubadilisha jina, wanampa jina jingine. Tu labda unaweza kukuta alikuwa anaitwa Madoho, lakini sasa walipombatiza wakasema Madoho haina thamani tena, tumuite Gabriel. It is fine. Ni aina ya tatu, ni kundi la tatu la majina. Kundi la nne ni jina linalotokana na tabia ya mtu au linalotokana na maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Katika makundi haya manne ya majina yana nguvu. Yana nini? Jina lina nguvu. Naomba unielewe. Na hata tunapowapa majina watoto wetu, lazima tufikirie na tujue jina ni roho. Roho haifi. Bwana Yesu asifiwe. Roho haifi. Tunapompa mtoto jina tujue ni roho.
Lakini nataka nikwambie, kati ya sehemu ambayo adui pia anapambana na wewe ni jina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini? Shetani anapambana sana kwa sababu hata kusudi la Mungu linakuwa lipo katika jina. Anapambana na jina ili kusudi, pengine kusudi la Mungu lisitimie. Kuwa makini sana na jina. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mzazi, unampa jina mtoto wako, angalia sana, angalia sana, kwa sababu jina lina nguvu. Watu wengine wanapenda tu kuita jina tu kwa sababu ya muda, basi huyu tumuite Tabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtoto anakuwa Tabu. Unashindwa kuelewa kwamba jina ni roho. Unapompa mtu mtoto Tabu, yani jiandaa, atakuwa mtu wa tabu kila mara, atakuwa mtu wa tabu. Nguvu ya jina, nguvu inafuatilia, nguvu ya jina inafuatilia maisha ya mtu, hatima ya maisha ya mtu pengine muda mwingine yanatokana na jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunashauriwa kati ya vitu vya msingi pia vya kuombea, ombea sana jina. Lakini pia lazima ujue kati ya vitu ambavyo vinachezewa sana ni jina.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ya, napewa jina Musa, sawa, lakini unapata muda wa kuliombea jina hilo. Kumbuka hata shetani anaangalia nguvu ya jina, anaanza kupambana kutokana na nguvu hiyo.
Amina.
Kama hauna muda wa kuombea jina, linaharibiwa, linamalizwa thamani, lilikuwa jina la thamani, linabaki tupu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaiona chupa, tunaiona hii chupa ina maji yanakaribia kuisha, si ndio? Yakiisha ni mimi mwenyewe aidha naweza nikaamua niache hapa hapa. Nikiacha hapa hapa watakuja watu wa usafi, wataichukua, watatupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haina nini? Lakini wakati ikiwa na maji mapya, nikiisahau hapa, kama sijaifungua, watu watakimbia, watagombania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bado ina thamani. Sasa shetani anachokifanya ni kupambana na jina, kuhakikisha thamani ya jina imekwisha. Jina lako lilikuwa linasemwa vizuri, unashangaa lianza kusema tofauti. Na shetani kupitia jina anaweka nguvu mbili hatari sana. Nguvu ya kwanza ambayo shetani anaweka kwenye jina ni roho ya mipaka. Lakini nguvu ya pili anayoiweka kwenye jina, shetani na adui, laana. Waangalia hata watu waliolaaniwa, laana zao zinaanzia kwenye jina. Angalia roho za kiukoo, roho za ajabu zile za kulisi zile, mara nyingi linaanza kwenye jina. Hata washirikina wanaanza kwenye jina. Jina ndiyo nguvu yako ilipo. Pata muda wa kuombea jina. Jina linaweza likawa zuri kabisa, zuri kabisa, lakini likawa kinyume na unachokitenda, kwa sababu shetani naye anapambana na nguvu ya jina hilo. Akikuta mapatupu, hakuna jina la Yesu ambalo lina nguvu kuliko majina yote, anapata nafasi ya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu asubuhi alisema kusudi la Mungu sisi ni kutupeleka utukufu baada ya utukufu, lakini pia aligusa akasema lengo la Mungu kwetu ni kukopesha mataifa. Sisi sote kusudi la Mungu ni kutufikisha kwenye hatima yetu. Sisi ni kutuweka matajiri. Tunaposema mataifa ni watu wasiomjua Yesu, ni watu wasiomjua Mungu, wanatakiwa wakimbie kwetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa shetani anajua tunapokuwa na nguvu, anakuwa na nafasi, anaweza kucheza na sisi kuhakikisha anatuacha tu. Jina linakuwa lisemi popote. Nguvu ya jina. Mtu yeyote anapopeleka hata CV yake, hata kama anaandaa CV yake, tunaelewa cha kwanza ni jina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukianza ovyo CV yako, watu wanajua huyu hamna kitu hapa, wanaweza katupa pembeni hata wasiko. Lakini wanaanza kuangalia mtiririko, wameanza na surname, first name, unaandika jina lako na nini, mtiririko huo.
Ndio unaposababisha watu waanze kufikiria jina lina nguvu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina lina nguvu katika maisha yako. Kati ya kitu cha msingi na cha muhimu, kila unapoamka, ombea majina ya watoto wako, ombea jina lako, ombea, kwa sababu ndipo nguvu, ndipo baraka yako ilipo. Mtu mwingine anambatiza mtoto Gabriel. Kumbuka Gabriel ni malaika aliyekuwa karibu na Mungu sana, na kama yuko karibu na Mungu, kumbuka sasa, na shetani naye anapambana. Ombea jina hilo, ombea. Ni kitu cha kutisha, jina kuzuri kama hivyo ndio unakuta watapeli wako mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta ka kijana kanaitwa Danieli, lakini katapeli ka mtaani tu kanakuwa kachizi na uteba. Hamjawahi kuona kitu kama hicho? Sio cha kawaida. Shetani anajaribu kucheza na majina makubwa, naye anaingia, anapokuta jina liko tupu. Hey! Mungu alituambia tukumbuke tunayo vita ya kiroho. Ukisema hauna vita tunajidanganya. Lazima uombe ukijua vita tunayo. Usipokuwa na maombi na kuombea jina lako, ni sawa na gari unataka kuliendesha halina mafuta, haiwezekani. Ni sawa na gari unataka kuliendesha halina oil, injini itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Injini itafanyaje? Nataka nikupeleke haraka haraka tuangalie kusudi la Mungu na tuangalie umakini na kuwa makini sana na jina. Naomba kama mtu amefika anaweza kutusomea Mithali 22 mstari wa kwanza. Jina. Mithali 22 mstari wa kwanza tu tunaweza kusoma kwanza huo.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Heri kuchagua jina lililo jina lina thamani kuliko hata mali. Sasa katika yale makundi matatu lazima ujitathmini, una majina gani? Katika jina lile la nne linalotokana na tabia, mtaani wanakuhitaji. Ukiwa na tabia ya maombi, mara nyingi hata mtaani huwa tunabadilisha majina, unakuta unaitwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Mtumishi. Lakini jina hili la nne linasema linalotokana na tabia yako. Kama wewe ni muongo Mungu, mtaani kule pia hata jina ni badilika, si ndivyo? Wakikuona wanaanza kuita cha uongo, si ndivyo? Ni hatari. Sasa cha uongo maana yake hilo jina cha uongo lina nguvu. Wewe kama ni mlevi kwenye mtaa wanakubadilisha, wanahitaji cha pombe. Hilo jina lina nguvu, linaweza likaathiri hata ukoo, linaweza likaathiri hata familia. Lakini jina lililo jema linaweza likabadilisha hata ukoo. Hujawahi kuona ukoo? Jina la ukoo lilikuwa liko chini kabisa, mtoto akaja kukua akatambulisha jina upya. Hujawahi kusikia watu wanaita kwa Magadola? Ukienda kwa Magadola kila kitu kipo, magari na nini na nini, lakini ukifuatilia jina hili Magadola sio mzee mwenyewe, kuna mtu katikati alikuja akalibeba jina akalitengenezea roho nyingine kabisa, na likawa na saundi, likawa na baraka.
Amen.
Yes, inatokea, inategemea unaliombeaje jina, unamwombeaje mtoto unapomzaa, unayatazamaje majina alionayo. Nikupe mfano mmoja.
Unajua lazima tuangalie. Kwa mfano, majina haya ya tabia ni ya msingi sana. Chunguza pia hata tabia zako, sije ukapigwa jina baya likaharibu katika utaratibu wa maisha yako.
Amen.
Hatari sana yale yanayotokana na tabia ni very dangerous, hatari. Kuna dada mmoja, samahani madam, mpo? Alikuwa katika kipindi cha kutafuta uchumba, hakumjua Kristo vizuri, si ndio? Alifikiri kila mmoja anayemwambia nataka nikuoe ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye alikuwa katika kutafuta, anafikiri kila anayemwambia nataka nikuoe ni sawa. 1, 2, 3 mpaka 4. Sasa watu, unajua watu wanashuhudia eh? Baadaye wakambadilishia jina, wakamuita malaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini sana na jina, nguvu ya jina. Sasa siku moja rafiki yake mmoja wakakorofishana, wewe na wewe utatisha, wewe malaya wewe. Sasa na yeye bila kujua jina lina nguvu, anasema basi sawa, nimekubali mimi malaya. Sasa kwani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka pale yule dada akawa malaya. Yaani sasa sisi tulihama, hatujajua kama hata aliolewa, sidhani. Kwa sababu hali hiyo sidhani kama aliolewa. Sasa kama tunaposoma Biblia na kuangalia nguvu ya jina, unaona kabisa ile kitendo cha kutamka nimekubali, nguvu ikafanyaje? Wangapi wanavuna majina katika hali hizo? Kuna mtu anakwambia pengine katika matani na wewe unakubali kwa kinywa chako, nguvu inaingia. Yule dada alikuwa malaya balaa, lakini alikuwa katika mazingira ya kawaida. Angalia sana majina unayoambiwa haya, usikubali haraka haraka eti kwa kiburi, basi nimekubali sawa. Wewe jua jina ni roho na jina lina nguvu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kuna jina jingine unaweza ukaitwa jina zuri, usikatae kwa sababu jina lina nguvu. Wewe mtaani, kwa sababu unasoma Biblia, unahudhuria maombi, unaanza kuambia ase mchungaji, unakataa, mimi ni mwanamume bwana, sio mchungaji. Wewe unaharibu, roho inakufuatilia nzuri. Wewe mwambie kwa utukufu wa Bwana. Mtu mmoja anakuita, ase unapendeza hivi, siku hizi umekuwa manager. Ah, hamna bwana, mimi si manager. Ah, wewe kubali kabisa Bwana, kwa utukufu wa Mungu nitakuwa manager. Kama sio manager, mwambie kwa utukufu wa Mungu nitakuwa nini? Usikate wewe, hey, wache kabisa, mimi sio manager bwana, mimi hakuna. Wewe Mungu anahamisha, aweka pembeni nguvu ya jina. Hakikisha unaombea jina lako linatajwa mahala. Hakikisha jina lako halitapigwa na adui akaliwekea mipaka. Unajua shetani ana tabia mbaya. Anaweza kukupiga mpaka jina lako akilipata vizuri, ukawa na mipaka hata uwezo ukashika milioni 10. Ukishika tu milioni 10 umeshachanganyikiwa. Hata tabia inabadilika kidogo. Hata wakati wa kula unabadilisha. Ukimaliza lunch unataka na Pepsi kidogo bwana, unajua lunch hii Pepsi wake inafaa sana kushushia. Wakati una milioni 10 ulikuwa ushushia, haikuwa sawa. Kwa sababu kupiga mipaka anataka asimalize kwa kutumia Pepsi. Kila lunch na Pepsi. Baada hapo unajua ukipiga ka Pepsi halafu kaleta na kajuisi kidogo, hata mwili unauona unakaa sawa. Kumbe ni nguvu ya shetani, amekupiga mipaka mpaka ziishe kwa kutumia Pepsi na juice. Jina. Wewe wakati una milioni 10 ulikuwa ushushii vizuri, Pepsi na juice ilikuwa zaidi, ilikuwaje? Eti sasa na lugha sasa imesha, unajua bwana karanji mara nyingi kanatakiwa. Halafu sasa hata chai inabadilika, wewe ni supu ya mbuzi, ukiuliza mna supu ya mbuzi hamna. Ah. Mpaka uipate supu ya mbuzi ya elfu ngapi? 5. Supu za buku mbili wewe zinagoma. Wakati hujapata milioni 10 Haipandi. Unajua mipaka hiyo. Shetani ameshacheza na jina lako, kashakupiga mipaka. Wewe si wa milioni 10, ukipigwa tu unachanganyikiwa. Eh? Shetani anacheza na majina. Tuwe makini. Ombea sana jina lako. Ombea sana jina lako. Jai kuona dada umepata tu mchumba umeshachanganyikiwa, unataka kila mmoja, halafu naye anaingia hapo. Aisee bwana, nimepata mchumba jana tu, tena tulikutana. Wewe. Kumbe umepigwa mpaka. Shetani anataka kuharibia wewe uchanganyikiwe, halafu sasa huyo naye kama amebadilisha mawazo. Kucheza na jina. Lakini pia kama nilivyosema, nguvu mbili anazitumia kwenye jina. Mipaka, laana. Wewe hata ukipeleka CV yako sehemu, hata wale watatu bora ibaki. Mwanzo tu jina lisa, huyu pembeni. Wewe pembeni kwa nini? Wakati na umesoma. Mipaka, laana. Hapa ameshapiga nini? Jina limepigwa laana. Vitu vya hajakaa vizuri, hajakaa vizuri vipi bwana na mimi nina jina? Shetani mbaya sana. Ombea jina, jua jina lina nguvu. Kuna majina mengine tu yakifunguliwa tu hivi hata tayari bwana hata kama maandiko, wakati hata wengine hata miandiko kama huo huo. Kumbe jina lina baraka, jina lina nguvu, ni jina linaloombewa.
Amen.
Ni jina ambalo linatajwa, jina linalozidi majina yote. Jina la Yesu Kristo linatajwa pale.
Amen.
Jina linakuwa na nguvu.
Amen.
Unatakiwa uombee jina lako hata ukilipeleka kwa Samia jaribu kuangalia kama kuna kamkoa kana mkuu wa mkoa. Atakuja kugundua baadaye kumbe form 4 tayari ameshakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuta jina lililo na nguvu wala haina shida.
Amen.
Lakini shetani akilipiga mipaka, akalipiga laana, na wewe ukawa mtu wa kulalamika tu. Alafu sasa kuna tabia moja. Shetani akicheza na jina lako, wewe kile unachokifanya kinagoma, unasingizia hapakuwa na mpango wa Mungu. Wewe naye amekwambia hapakuwa mpango wa Mungu. Hiyo ni laana, halafu na uzembe wako. Kwa sababu kusingekuwa na mpango wa Mungu, hata wazo tu isingekuja. Yaani pale tu wazo lilipokuja, mpango wa Mungu ulikuwepo. Shida yako wewe, uliacha kuombea jina, uliacha tupu. Hiyo kulikuwa na maji. Maji yamepigwa yote yakaishi kabaki tupu. Sasa nani achukue tupu? Nani anapenda tupu? Jamani, nikinywa maji naye atakuja achukue, atembee nayo hii. Ukibaki tupu jua utakuwa kulalamika hapakuwa mpango ya nani? Na unajipa matumaini hivyo kwamba hapo Bwana hapakuwa mpango ya nani? Lakini kumbe jina limefanyaje? Limepigwa mpaka au laana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hakuhitaji hivyo. Huu ugumu ni kwa sababu tu ya adui, na sisi tunakoswa nguvu ya kwenda kuomba kwa sababu huyu, unajua shetani hana nguvu. Ndio maana hata Biblia inasema adui yenu ananguruma kama, si ndivyo? Sio simba mwenyewe, ni kama, lakini tunaambiwa Yesu ni simba wa Yuda. Ina maana Yesu ndio simba wa sasa. Kama simba na simba, nani mshindi hapa?
Simba.
Yaani kitu kinachofanana sio na simba na simba yenyewe wakiumana, nani anashindwa?
Kama simba anashinda.
Eh?
Kama simba anashinda.
Kama simba anafanyaje? Sasa maana yake shetani yeye nafasi yake ni ya kushindwa.
Amen.
Tukisimama vizuri na jina ambalo linapita majina yote, ambalo lina nguvu ya kutosha, tumeshinda.
Amen.
Akipiga laana inamrudia mwe. Akipiga mipaka anajikuta yeye amepigwa nini? Anaona sisi tumechomoa tu.
Amen.
Kwa sababu tunalo jina Mtaani tu hawakujui vizuri. Haiwezekani hiyo. Jina lazima liwe na nguvu, kwa sababu tumeambiwa jina ni roho, na hata kila jina Mungu ana kusudi. Mungu hajakupa tuwe uitwe Agnes bure, hakuna. Lipo kusudi lako. Mchungaji hapa alisoma mambo mengi kwamba alifundisha uchumi, kwamba angalau kila mtu kuna kitu. Yaani usiseme huna kitu, hakuna. Hakuna mtu aliyemuumba kwa mfano huu. Mungu wetu anatupenda. Ndio maana hata alipotuona tumepotea kama kondoo aliyopotea malishoni, bado akamtuma Yesu Kristo kuja kutuokoa. Sasa leo atuache eti sisi tubaki hatuna kitu, haiwezekani. Angetuacha kipindi kile, si tulitenda dhambi eh? Tukapotea kama kondoo. Sasa kwa nini atuhurumie? Na akatuma mtoto wake pekee akatuokoa. Lengo lake ni kutuokoa, kutupa utukufu hadi. Lakini pia sio hivyo tu. Ukisoma, hebu moja asome sasa jamani. Hebu soma Zaburi sura ya kwanza. Soma toka mstari wa 3 pale. Uone Mungu anavyosema. Yaani sisi ametupa nguvu yote. Kila atendalo litafanikiwa. Yaani sisi kila tunalolitenda tutafanikiwa, kwa sababu tunaye mwenye jina lililo na nguvu kuliko majina yote. Na hata majina yetu lazima yako kule kule, tunayo nguvu kubwa. Na anaweza akasoma upendo.
Amina. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza.
Yes, hebu soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndiyo. Wasio haki, Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndiyo. Ehe.
Mstari wa tatu.
Eh.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Ndiyo. Ndiyo.
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ehe. Ndiyo. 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 Piga makofi mbele za Bwana. Kila alitendalo, lakini ni heri asiyeenda katika baraza la. Unajua shida nyingine ambayo inaharibu nguvu ya jina ikoje? Sisi tunaingia kwenye mabaraza yasiyo haki na tunakuwa wachangiaji wazuri. Nikupe mfano mmoja. Unaweza kukuta Mkristo lakini ana sifa zote za mtu asiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema mchungaji, kama nyimbo za Diamond anajua ya kwanza mpaka inayotaka kutolewa wiki ijayo. Mkristo huyo. Lakini ukimuuliza wimbo wa Bahati Bukuku haujui. Hata wa Msemakweli wa kwangu tu mimi hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye anataka abaki jina liwe na nguvu. Shida unaona hiyo? Heri wasiokaa katika baraza la wasio. Nikupe mfano mmoja. Kuna bwana mmoja alikuwa anaungana na watu ambao wanaenda kuwinda wanyama. Kipindi cha nyuma, wangapi wametokea kijijini jamani? Tukumbushane kidogo. Unajua huku tumekuja kutafuta tu, wote ni kijijini. Na wenyewe ni kijijini kabisa, mkulima mzuri sana na mfugaji.
Amen.
Eh? Mimi nimehusika pia hata kuwinda. Tulikuwa tunatengeneza utaratibu wa kwenda kuwinda wanyama jioni, tunaenda kuwinda. Mkiua, ukichangia katika kuua kwa mnyama, kama ni sungura mnagawana. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanyaje?
Amina.
Lakini mpaka uhusike.
Amina.
Kama hujahusika utarudi wewe, wenzako tu wamegawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna bwana mmoja naye tulikuwa tunaenda naye. Tunaenda naye. Alikuwa na changamoto moja. Ni kama sasa Wakristo wa leo tuna changamoto moja kama hii naenda kuitaja. Yeye wakati tunaenda kuwinda alikuwa amechonga rungu za kutosha kama 10 au 10 na anaweka wapi? Begani. Nzuri kweli. Of course akikamata akimtwanga vizuri mnyama hatabaki salama. Tunaelewana wapendwa?
Amina.
Lakini ziko ngapi? Nyingi za kutosha, anaweka wapi?
Begani.
Sisi tulikuwa tunaenda na rungu hii tu.
Moja.
Ina maana sisi tulikuwa tunafanikiwa kila siku, tumeshahusika kwenye kuua mnyama, tunagawana na rudi na mnofu, yeye hakuna. Unafikiri kwa nini yeye ilikuwa shida? Kwa sababu kila akitokea mnyama mpaka ashushe chini, achague moja ndo mnyama shakwenda.
Lakini Mungu wazuri kweli yani. Akiba Yesu utabahatisha wapi ushushe mnyama naye anakimbia? Ndivyo tulivyo Wakristo wa leo, tunaingia majina hayo na nguvu. Kwenye uongo tumo, kupiga piga tugolo tunajaribu, kapombe pia tunapiga eti siku ya sherehe tuka moja moja, sio mbaya, tumo. Yaani kila sehemu tupo. Kwa hiyo wasio haki nasi tumo. Halafu tunataka tuwe na jina liwe na nguvu. Shetani akija pale mbona ni rahisi sana. Rahisi kabisa, kwa sababu anasema kwanza umeshajiweka kwenye urafiki wake. Lakini wapendwa, niwaambie, dawa ya shetani ni kumkataa. Kumkataa na kuita jina lililo kuu kuliko yote. Na kuacha tabia zake. Kwa sababu sisi wenyewe ni mashahidi, hakuna aliye rafiki wa shetani. Na hata wale wanaofanya shughuli zake, ukiwaambia leo wewe ni rafiki wa shetani, mnapigana hata mpaka asubuhi.
Amina.
Hebu nenda kwa mganga sasa, pamoja na uganga wake, na anachanganya hivyo mambo ya shetani, mwambie wewe mganga wewe, unajua wewe ni mtu wa shetani. Ataamka na kuacha dawa zake kufa. Mimi wa shetani, anakataa kabisa. Hata kuelewa. Wewe mwambie sasa pamoja na uganga wake wewe ni mtu wa Mungu, atakufurahia kweli? Shetani mwenyewe hana rafiki, lakini bado tunamfuata. Ndio binadamu. Sasa unashindwa kuelewa sasa. Wanaambia hii ni shida, unaifuatilia nini? Unaelewa haina rafiki, hata kumwambia mtu kwamba huyu ni rafiki yako shetani hata kuelewa. Kama kuna sheria naweza kushtaki, naweza kusomea na kifungu kinasemaje? Mimi naambiaje mtoto wa shetani? Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu limesema, mtumishi wa Mungu, kila atendalo litafanikiwa. Sisi tukikaa katika jina lililo kuu kuliko yote, kila tutendalo tutafanikiwa.
Amen.
Haiwezekani. Sisi ndio tuko kwenye ufalme. Kwa nini sisi tushindwe? Haiwezekani. Na neno linatuambia wazi, kila tunalotenda tutafanikiwa. Tusimame na jina lililo kuu kuliko majina
yote.
Lakini tuhakikishe majina yetu yako salama. Hebu mmoja soma sasa, uweke jinsi, uone jinsi anavyoweka ugumu. Mmoja asome Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Unajua shetani huyu akicheza na jina lako, kwanza linakuwa sio jina la uzalishaji. Kila mtu anapoona bidhaa kuna jina lako anaachana naye. Hata kitu kilikuwa kinazalisha, akiharibu jina, akizalishi tena. So wameharibu jina.
Tasoma.
Soma.
Mwanzo 4:11 mpaka 12.
12, yes.
Nayo inasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ndio. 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 Ndio.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Yaani ardhi unaweza ukailima lakini asikupe. Unaweza ukalima hekari moja ukatoka na vitini vitatu.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Yaani wewe ni mtoro, hata kikao duniani hakuna watakao kuwazia wewe. Shetani akicheza na jina lako, hakuna atakaye kuzungumza. Ukifikia kiwango hicho, unatakiwa uanze kuomba upya. Ombea jina lako. Vikao vikuwazie wewe. Uwe na vikao. Kuna sehemu watu wakuzungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nataka nikwambie tu uhalisia kwamba jina lina nguvu. Hata Mungu mwenyewe Alipotaka kuweka baraka, baadhi ya watu walikuwa wakibadilisha majina. Mungu alipomchagua Ibrahimu awe baba wa imani wa mataifa, akambadilisha jina.
Amen. Amen.
Abraham akabadilisha, akaona hili jina litaleta shida, halina nguvu. Na hata alipoona vita ya Yakobo anamlilia, akabadilisha jina, vita yako ya kiroho na kubadilisha uwe Israeli, kwa maana kwamba vita yako itakuwa na msaada wangu.
Amen.
Muda mwingine kama shida ni jina, badilisha. Mwambie Mungu akubadilishe jina. Unajua hawa washetani wao wanakuwa na tabia ya kufuata kwa Mungu, si ndivyo? Mlioishi kijijini mnajua haya. Wale ambao hawamjui Mungu, kulikuwa na tabia hata katoto kadogo kakipewa jina, kuna hali fulani kama kanalialia sana, kukwambia jina amelikataa, wanabadilisha jina haraka haraka. Hamjawahi kusikia haya? Yaani ni nguvu ambayo ni ya Mungu wazi, jinsi Mungu alivyokuwa anafanya, na wana kuingiza ingiza kule ili uingie haraka kimtego, pa unaingia kwa shetani. Mungu anafahamu nguvu ya jina. Ndio maana hata wewe unapompa mtoto jina, usimpempe tu eti labda jina la bibi. Sasa bibi unamjua vizuri alikuwa yukoje? Kama bibi alikuwa mchawi, katoto unaweza ukashangaa miaka 19 tu kanaingia kanisani kanasinzia tu, kanakaa tulio kwenye uchawi tu. Umekagonga jina ambalo sio sawa. Fika sana masuala ya majina, lakini pata muda wa kuombea nini? Jina. Maana kusudi la Mungu ni kutupeleka utukufu baada ya utukufu. Naomba sasa tusome neno la mwisho tuone jinsi Mungu anavyotupenda sisi, na lengo lake sisi ni kufanikiwa kupitia nguvu ya jina letu. Naomba tusome waraka wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Nitasoma waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia mpenzi, kwa maana kwamba sisi tunayemfuata yeye, anatuambia tufanyeje?
Tufanikiwe
Ndiyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ndiyo.
Niendelee.
Endelea.
Mstari wa tatu. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama uendavyo katika
kweli.
Tusimame sote. Naomba tusimame. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,